From Lamu, let's head to Busia, where a major sugar shortage is looming as sugar millers contend with huge deficit in sugarcane supply. The shortage is imminent despite the boost given to some of the sugar factories by the government. Due to limited supply, factories at the border county of Busia are reportedly sourcing for sugarcane from Uganda.
Hakuna miwa katika mashamba, na kiwanda kama hiki ambacho kiko na zaidi ya matrekta 200 na ilikuwa na wafanyikazi 2,000, sasa ni kama kinakuwa mahame, karibu kinafungwa kwa sababu hakuna miwa ya kusaga, na kwa hivyo wamesimamisha kazi watu kutoka 2,000 wamebaki watu 600 peke yao ndio wanafanya kazi, na yale matrekta 200 yako hapo bila kazi yoyote. Kwa hivyo tunaona ni kama kiwanda ambacho kinaenda hasara, lakini tunahitaji kuwa na sheria nzuri ambazo zitaweza kudhibiti hali ya ukulima wa miwa katika eneo hili.
La muhimu ni kwamba pendekezo zao zinaonekana ziko na mafikira mazuri pale ndani, na tukiweza kama serikali tukiweza kuangazia, tuzungumze na hawa washikadau katika idara ya miwa, ukuzaji wa miwa, kutengenezaji wa sukari, tutaweza kuwafikiana vile tunaweza kusaidiana, ndivyo waweze kuendelea uwekezaji vizuri. Ardhi ipo na lililoko kabisa la muhimu ni kupata ardhi ya serikali ambayo itapandwa ile mbegu ya miwa. Wakulima wengi wanataka kulima miwa lakini wanakosa mbegu, na ukiweka mbegu pia lazima itakuwa na gharama. Kwa hivyo serikali ingeingilia mahali ambapo wanaweza kutengeneza sehemu ambayo hiyo mbegu inaweza kukuzwa, ndivyo iweze kusaidia wakulima kupata mbegu ya kutosha.
The